Barikiwa watase.
Weza kueleza kwa uchungu kwamba mbali na kwamba kupitia kwa uongozi wa gavana wetu tumepata hili jengo, hilo jengo halina vifaa na pia vile vile hakuna lishe na vile vile kuna mambo mengi ameeleza.
Na mnavyojua hivi sasa kazi za jengo kama hili, bursaries tumetoa mwaka jana na tutazidi kutoa. Walimu zamani, walimu wa vyuo kama hizi polytechnics walikuwa wakilipwa na serikali ya kitaifa na wengine wakilipwa na wazazi. Hilo jukumu tumelichukua sasa. Hivi sasa walimu tunawaajiri sisi na walimu tunawalipa sisi. Kwa hiyo kuna jinsi vile vile tumepunguza mzigo kutoka kwa wazazi.
Hiyo siku ya leo ningeomba wanachala wote tuungane na viongozi wetu kufurahia, tufurahie kwa sababu maendeleo yanapokuja karibu na mwananchi kuna mambo mengi ambayo yanatokea.
Hata mpaka watoto shuleni kule, ukifika utaje gavana, kwa kweli ni makofi kwa hiyo kazi uliyoifanya, kwa sababu walikuwa na shida, watoto wanatoka shuleni wanaenda kuchota hiyo maji ya magadi huko chini na Kangalani, ndio waje labda waweke kwa glasi, waweke kwa miti, lakini sasa hiyo shida imeisha. Wakiishiwa na maji wanatueleza, tunapiga simu, wanaletewa maji na gari. Huo ni msaada mkubwa sana, na wao wameshukuru sana.
Chakula bora kuza akili, masomo yetu tafaulu, maisha mema tutapata. Hongera Bwana Mrutu.
Your Excellency, this morning we're here to launch food porridge within our capacity to the first 40 schools within the county. And I do believe that as time goes, parents also will take that responsibility and carry it forward.
Na vile vile najua kuna pesa tulitengea kuhakikisha kwamba katika shule za chekechea vile vifaa education material ya pia zimeanza kununuliwa, na najua shule zote haziwezi kupata kwa wakati mmoja, lakini tunataka kuhakikisha kwamba walimu tumewasaidia pia kuhakikisha kwamba wana education material ya kutosha ili kuweza kufundisha watoto wetu vizuri. Alafu ndio sasa katika hali ya kuangalia na mazungumzo na washikadau wote, ikakubalika kwamba kuna sehemu zingine katika kaunti yetu huwa chakula huwa ni shida, na ikiwa familia hakina chakula, ni kweli pia kwamba watoto hao hawawezi kupata chakula. Tukaona kwamba tuanze kama kutoa direction kwamba kuna haja ya kusaidia watoto katika zile sehemu ambazo chakula ni shida, kuwasaidia na chakula. Kwa hiyo basi hafla ya leo ndio hiyo, we are just showing direction. Tunajua shule zetu sio 40, yaani zaidi karibu 300, lakini tunaona kwamba tutoe leo iwe kama ni ishara kwamba kuna haja ya kusaidia zile familia ambazo ziko katika sehemu za ukame, maji ni shida, chakula ni shida.